Mkuranga oye! Mkuranga safi! Mambo asalamu mgambo wi wa mambo hapa safi jamani. Ndugu zangu wana Mkuranga, kweli nimesimama hapa kuwasalimu, lakini napenda nichukue nafasi hii kuwapa pole sana kwa kuondokewa na rais wa awamu ya tatu mzee wetu Benjamin William Mkapa. Msiba huu ni wetu wote, tumetoka kumpumzisha mahali pake, na ndiyo maana nilikuwa nije na ndege, nikasema hapana, nikaona goja niende na barabara ili nilione hili barabara pia hata maendeleo yake. Na kweli nilipoyaona nimekuta barabara limeanza kuharibika sana kule, na nikaanza kushangaa kwa nini mawaziri wangu, makatibu wakuu wangu na watendaji wanaohusika na barabara hawajashughulikia hizo sehemu ambazo zimeharibika. Lakini dawa yao nakwenda kuitengeneza vizuri pole pole. Lakini nimesimama hapa ndugu zangu kuwasalimu. Nasema kwa kweli ninawapenda, lakini nawapongeza pia na maendeleo makubwa mnayoyafanya katika wilaya hii ya Mkuranga, pamoja na changamoto nyingi ambazo pia ninazifahamu. Sasa kabla mimi sijaendelea, labda kuna mtu yoyote anataka kueleza shida za hapa. Haya, mmoja aje hapa aeleze basi. Haya, njoo. Njoo baba, ingia tu. Sogea hapa. Haya, mumpe maiki, mumpe maiki. Mkuranga oye! Nataka ueleze ukweli, shida za hapa ni nini? Matatizo ya hapa ni nini?
Asante mheshimiwa. Kwanza pole mheshimiwa kwa uchovu wa safari, lakini pia nikupongeze kwa kusimama na kutaka kero za wana Mkuranga. Kwanza kwa jina naitwa Omari Mohamed Madanganya, ni mkazi wa kijiji cha Magodani, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mheshimiwa kubwa, tuna kero kwenye kijiji chetu na kijiji jirani kilichopo kata ya Vikindu.
Wewe zungumza haraka. Unajua ukichelewa watu wengine wanataka kuzungumza.
Asante mheshimiwa.
Au unagombea udiwani?
Hapana mheshimiwa, mimi ni mwanachama tu wa Chama cha Mapinduzi.
Haya, piga tatizo haraka tusevu muda.
Tatizo kubwa, tuna kero ya mgogoro wa ardhi. Kuna mtu anaitwa Hamid Balma amepora ardhi yetu yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 750, na ili tatizo ni la muda mrefu toka mwaka 2015. Kwenye sehemu zote, nafasi zote za uongozi tumefika, lakini tatizo hili halijatatuliwa. Lakini pia tukiongea ukweli kwa viongozi wetu, mimi mwenyewe mheshimiwa nishawahi kupandishwa kwenye defender kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nimeona kilio hiki mheshimiwa,
Ulisema ukweli gani ukapanda kwenye defender?
nilisema ukweli kutokana na tumeambiwa mgogoro umeisha, lakini sisi kama wanakijiji tuliopeleka tatizo la mgogoro hatujaambiwa, lakini tunajaribu kumwambia aliyesema mgogoro umeisha, umeishaje? Akaniona namfundisha kazi, akanipandisha kwenye defender.
Alisema nani?
Mheshimiwa DC wa wilaya ya Mkuranga Gilbert Sanga.
DC yuko hapa. Mheshimiwa DC, haya eleza huo mgogoro uko wapi? Alafu watu nawapandisha kwenye defender. Haya.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Mgogoro huo ni kweli upo, ulikuwepo na swala lao lilikwenda mahakamani na mahakama ikasimamia na ikatenda haki. Siku hiyo huyu ni kweli nilimchukua, tulikwenda kwenye mkutano kuelezea shughuli za maendeleo ya wananchi. Alipofika pale akaanza kuanzisha vurugu, kuvuruga mkutano wa kuzungumzia shughuli za maendeleo ya wananchi. Ni kweli huyu nilimchukua nikamweka kwenye gari mpaka mkutano ulipomalizika.
Ule mgogoro umeishaje?
Ule mgogoro ni kesi ambayo waliipeleka mahakamani na swala lenyewe lilimalizika mahakamani.
Ardhi na ukubwa gani?
Ardhi ile ilikuwa na ukubwa wa ekari 1000. Wakati ananunua Ndio.
Twende taratibu. Ekari 1000 amepewa nani?
Ekari kwanza kabisa nieleze hivi Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Ardhi ile Mkuranga
Jamani, tusikilizane.
Mnunuzi alinunua ekari 1000.
Akanunua kwa watu gani?
Alinunua kwa ofisi ya kijiji, ni miaka ya nyuma sana. Baada ya kununua
Twende taratibu, nataka niuelewe vizuri.
sawa.
Ofisi ya kijiji ilikuwa na heka 1000.
Wakati ananunua ilikuwa ni ekari 1000 ndizo zilizoandikwa kwenye karatasi. Wakati anakuja anapima ili apate hati, ndio ikaonekana zile ekari ziko 1750. Wakati anapima kule nyuma walipima kwa miguu. Alipokuja sasa anapima na vipimo ndio ikaonekana kuna ekari 1750. Ndizo hizo anazozisema hao wananchi.
Hawa wananchi wao wanadai hiyo ardhi ilikuwa yao, si ndio?
Hao wananchi wanadai ardhi hiyo ilikuwa ya kwao, lakini hili swala lilishughulikiwa kwenye baraza la madiwani.
Wewe nisikilize. Mimi ndio msimamizi wa ardhi. Umenielewa?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Naweza nikaifuta yote hiyo hata kama walimaliza mahakamani. Ndio maana nataka nikijue tatizo liko wapi.
Nashukuru sana.
Kwa sababu najiuliza hapa Mkuranga mtu uwe na heka 1500. Je, wananchi wale walikuwa mle? Kwa sababu kwenye masuala ya ardhi mimi nayajua. Masuala ya ardhi yanasimamiwa na sheria namba 4 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007. Yanasimamiwa pia na sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo inazungumza ardhi ni mali. Ndio maana nataka nijue, kwa sababu katika masuala ya ardhi wapo watu wanakwenda wanachukua maardhi, wanakaa kwenye vikao fyeki na wenye viti wa vijiji, wanasaini, wanapata hati. Baadaye wanakijiji waliomo mle wanakuwa hawajalipwa compensation kwa mujibu wa kifungu namba 3G cha mwaka 99. Umenielewa Sanga?
Nakuelewa Mheshimiwa Rais.
Ndio maana nataka nijue ukweli uko wapi ili kusudi nitoe maamuzi mimi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ardhi yote Tanzania nzima iko chini ya usimamizi wa rais, na rais wa sasa ni John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli. Naam.
Mkuranga oye!
Oye.
Mkuranga safi! Ndio maana nataka DC unieleze yule aliyeshinda mahakamani is fine, it's okay. Lakini ninachotaka kujua, je, kwenye ardhi ile aliyopewa hati wapo wanavijiji wanaokaa mle?
Kwenye ardhi ile Mheshimiwa Rais, wakati hili linashughulikiwa kulikuwa tayari kuna watu.
Aha, palikuwa na watu wangapi?
Kulikuwa na watu. Wale watu mimi wakati nahamia hapo na
Hapa utamu ndipo unakuja sasa.
ndio Mheshimiwa Rais.
Aha, ndio nataka ueleze tu ukweli.
Naomba nieleze Mheshimiwa Rais. Wakati mimi
Unajua ukweli unamuweka mtu huru.
naeleza, nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya,
Wakati mimi umeniteua kunileta Mkuranga, nimefika nikakuta lile tatizo tayari lipo na linashughulikiwa. Na nimefika nikakuta tayari hizo ekari zipo kwenye mgogoro zinashughulikiwa. Na alikuja hata mkuu wa mkoa kulishughulikia jambo kama hilo.
sasa bwana, kuna wangapi wakazi wanaokaa kwenye ardhi hiyo ambao hawakuvamia lakini walikuwepo?
Ni zaidi ya watu 1126. Na mheshimiwa, labda nikwambie lile eneo yule Muhindi hakununua na alipewa kwa mikataba na maalum kupitia kijiji cha Vikindu. Aliomba ekari 1000 na alipewa ekari 1000, lakini yeye kwa ujanja ujanja wake akazidisha akachukua eneo la wananchi. Lakini pia ili swala si tangu mwaka 2015 mgogoro upo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndekilo alishakuja akatuambia baada ya mwezi mmoja atarudi. Mpaka sasa hivi mheshimiwa ni miaka 5 sasa inaisha, hatujamuona kijijini pale. Ni tatizo la muda mrefu mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Tumepita kwenye nyanja zote na imefikia hatua sisi tunaitwa wauni na viongozi hao waliowateua kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sisi wanyonge tunaonewa, tunanyanyaswa. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, ikero yetu ishe. Tunapigwa, tunafunguliwa kesi zisizokuwa na msingi. Kuna kesi ambazo hazina hata ushahidi, tunafungua kesi za jinai. Na ile eneo mheshimiwa halijaendelezwa, limewekwa pori. Dada zetu wanabakwa, pikipiki za vijana wetu zinaibiwa kwenye eneo hilo. Tunaomba msaada mheshimiwa, tusaidie. Tumechoka, mnanyanyaswa. Tusaidie mheshimiwa. Hapa kinachoongelewa hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na nafasi kwa matende mwenyewe kwa eneo husika. Ni pori tu, hakuna mwekezaji. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie kwenye hilo. Tumenyanyaswa sana, tumefunguliwa kesi nyingi sana.
Haya,
Tunakamatwa Vikindu, tunapenda kufunguliwa kesi Kibaha.
nimekusikia. Kaa hapo hapo tu, tulia, wala usilie. Issue nyingine ya pili. Sio wewe tu, mpe mwingine. Haya mama, njoo hapa, njoo hapa. Mumuache mama huyu. Njoo mama uzungumze. Hii ni uhuru, ni nchi yako. Mpe na huyo mama anayelia, mpe maiki. Usilie basi mama.
Ehe.
Kwanza mheshimiwa, pole sana na msiba. Tena na mimi nasikitika sana.
Asante mama.
Ila mheshimiwa, mimi nina kero yangu yatoka mwaka 97, sio kwa Mkuranga. Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanita Pugu Road. Lakini mheshimiwa, kila tukienda tunaambiwa kesho, kesho kutwa faili letu kwako limefika, sijui kwa waziri mkuu tumekwenda, kila sehemu tunaenda, lakini mpaka leo hatujafanikiwa. Sasa hivi juzi juzi tumeenda pale nani hazina, tukaambiwa muende, waende wanani viongozi wenu. Viongozi wetu wamefuatilia mpaka leo. Nampigia simu hapa dada Stumai. Dada Stumai ananiambia sisi kule tunasubiria waheshimiwa wote wako huku.
Haya mama, nimekusikia wewe ulikuwa unafanya kazi, una madai yako tani.
Lakini mimi sijalipwa bado baba, naomba utusaidie. Toka mwaka 97 mpaka leo tunaumia.
Haya mama.
Mimi nimetoka pale na TB baba.
Mama, unazungumza mno, nimeshakusikia.
Baba ninakuomba.
Ehe, wewe mama
Nashukuru kwa na mimi
msizungumze masuala yenu ya binafsi. Nataka masuala ya jumla. Ya binafsi wapo mawaziri wanaohusika na kazi.
asante. Asante baba. Kwanza pole sana kwa kufiwa na kakaako.
Asante na wewe pole mama.
Mimi ninayo kero moja. Nimefiwa na mwanangu Esteria Mpagamye ambaye alikuwa ni askari wako. Alipata ajali kule huku Rufiji huku. Sasa alivyokufa mwanangu ndo nilikuwa namtegemea. Alijenga nyumba hapa Mkuranga. Alivyojenga nyumba yake Mkuranga kuanzia 2004, wakaoana na mwanamume wake 2009. Leo natolewa nje. Tumefikisha kesi mahakamani. Mahakamani juzi tarehe 3 mwezi wa 7. Hakimu amehukumu kwamba mmiliki wa mali ni mwanaume peke yake pamoja na mtoto wake, ameacha mtoto mmoja. Sasa ndugu rais, yule mwanaume alimbaka mtoto wake. Tumezunguka na kesi. CD huyu hapa nani? Mkuu wa wilaya najua ndiye aliyechukua yule mtoto. Nikienda kwa huyu baba nionyeshe mtoto wangu, mjukuu wangu yuko wapi, ananiambia siku bado. Nikienda tena nikituma ananiambia siku bado. Sijui mtoto yuko wapi mpaka leo. Na huyo mwanaume ni askari anafanya kazi Mkuranga. Wamemulinda. Kesi ya mtoto imeenda mpaka Rufiji, imerudi imekaa Mkuranga, sijui kinachoendelea. Ndugu rais, naomba nisaidie. Kwenye nyumba nanitoa ni ya mwanangu mwenyewe, niliyemzaa. Nilikuwa nauza mchicha, namsomesha mwanangu, nikifungua hapa picha zangu zote zipo. Ndugu rais, naomba nisaidie, angalia picha zangu nilizofanya mwanangu.
Mwache. Hebu ionyeshe hilo picha.
Hizi picha za mwanangu hizi hapa. Hii hapa nilikuwa nauza mchicha Kariakoo. Nilikuwa nauza mchicha Kariakoo, hizi hapa picha.
Haya mama.
Hii hapa picha anaitwa George James ya Mungu.
Huyo askari anaitwa nani?
Mwanangu Esteri amekufa. Mnamuona hivi, labi labi zote mlizotoa serikalini sikupata hata 100. Je, leo nafukuzwa ndani. Juzi tutaleta.
Aliyefukuzwa ni nani ndani?
Mimi ndo naye nifukuzwa ndani. Naambiwa nisikae hapo. Yeye ni mume wa ndoa.
Sasa si wamekusaidia mama, na yeye angekubaka.
Aliwahi kunifungulia, aliwahi kubomoa, aliwahi kubomoa kitasa tukiwa ndani. Tulikuwa ndani na watoto, akatubomolea kitasa. Tukampigia Esteri, alikuwa bado yupo wapi? Alikuwa yuko Rufiji, alikuwa naomba nisaidie.
Haya mama, nimelisikia ile nani? Hebu chukueni namba za huyo mama. Particulars zote. Hapa Mkuranga mambo mazito. Mkuranga oye! Naomba basi mwingine mwenye shida za hapa za jumla. Haya mzee, njoo hapa baba. Haya mzee, naona wanakushangilia kule waliokuwa wamekutuma vizuri. Zungumza kwa ufupi baba.
Sasa mimi nazungumza maneno kwa ufupi tu. Kwa jina naitwa Juma Kasim Pondo Mwanjani. Nazungumza kifupi tu bwana, hapa dhulma imezidi. Dhulma iliyokuwepo hapa, mimi nilikuwa na pikipiki tatu. Sasa hizo pikipiki inafanyika hivi kule polisi, wakikamatwa madereva wanachukua pikipiki wakapeleka na ile nini kadi zake wanachukua zote.
Muache tu huyo mama, muache tu hapo hapo, hamna tatizo.
Umenielewa vizuri? Baada ya kuchukua zile, ina maana kwamba tumedhulumiwa.
Nakuelewa.
Ukidhulumiwa zinauzwa, sisi hatupati kitu. Ushahidi wa kutosha rais, twende hata sasa hivi tukaangalia kule, zimejaa, zingine zinaoza. Pikipiki zetu zimedhulumiwa, tunadhulumiwa. Mimi nimemwambia mkuu wa wilaya bwana, pale kwenye mkutano, peleka kesi mahakamani unapomkamata mtu na pikipiki hiyo. Sisi tunadhulumiwa, zinauzwa, mnanyang'anywa kila kitu, inakuwaje? Mimi nishadhulumiwa pikipiki zote za wao, polisi ndio wanauza, wanaweka mnada, wanauza zote, haibaki hata moja.
Zinauzwa na nani?
Na hivi zimejaa kule.
Ikifika muda fulani wanakusanya, wanauza. Ukienda kudai hawataki.
Haya.
Kesi kawaida ipelekwe mahakamani.
Sawa kabisa mzee. Unaitwa nani mzee nani?
Naitwa Juma Kasim Ponomo Njayo.
Haya, Kilimanjaro mumshikie namba yake uandike hapo. Mbunge, njoo nieleze kuhusu mgogoro wa ardhi.
Mheshimiwa Rais, kwanza pole sana kwa msiba mkubwa uliokupata na uliolipata taifa letu. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Mkuranga, na wakati nafika hapa nimesikia juu ya mgogoro wa ardhi katika kijiji cha Magodani. Mheshimiwa Rais, mgogoro huu ni wa muda mrefu, na mgogoro huu kama alivyoeleza mwananchi na kama alivyoeleza mkuu wa wilaya
Tusikilizane jamani, nimsikilize aliyekuwa mbunge wenu.
ya kwamba mgogoro huu umeanzia toka tupo wilaya ya Kisarawe. Wakati huo wilaya ya Mkuranga haijazaliwa. Katika kijiji cha Magodani ambacho bado kilikuwa chini ya kijiji cha Vikindu, karatasi zote ambazo zimehusika na mgogoro huo ambao mimi kama mbunge nimeshughulika nao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi wenzangu, akiwepo kijana mwenzangu anayeitwa Omari Madanganya.
Nataka niulize, ule mgogoro kuna watu waliokuwa na ardhi mle ndani.
Ndio, wapo watu wana ardhi zao katika eneo lile.
Alipewaje yule aliyenunua wakati kuna watu mle ndani? Ndio swali langu.
Okay, asante sana Mheshimiwa Rais. Wakati anapewa miaka ya 60 70 na mpaka kuja kupata hati miaka hiyo, bado eneo hilo kubwa lilikuwa halijakuwa limeendelezwa, halikuwa na vijiji na watu waliokuwa ndani ya maeneo yale. Lakini baadaye walikuja wananchi mmoja baada ya mwingine wakajichukulia maeneo, wengine walikuwa ni wenyeji na wakawa wanaondoka taratibu taratibu.
Lile eneo limeendelezwa.
Lile eneo kwa kiasi kikubwa halijaendelezwa.
Sasa eneo lisipoendelezwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi linafanywaje?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Yule mwekezaji baada ya kuona kuwa serikali inamtaka kuendeleza, alichokifanya yeye alileta mashauri halmashauri ya wilaya ya kuliendeleza lile eneo. Amepima maeneo ya uwekezaji ambayo yanahusu kutengeneza viwanda, lakini mpaka hivi sasa havijaendelezwa.
Sasa nisikilizeni jamani, mnanielewa?
Ndio, ndio,
Unajua tutasumbuana, tutakaa tunazungushana. Mbunge uliyekuwa mbunge na DC, nataka nitamtuma waziri wa ardhi.
naam, ndio,
Katika nchi hii huwezi ukakaa na ardhi heka 1000 wakati hujaziendeleza.
ndio.
Alitakiwa ile ardhi iwe imeshafutwa zamani. Hiyo ndiyo sheria ya nchi yetu. Hauwezi ukapewa ardhi ukaacha kuiendeleza halafu ukaanza kufanya ujanja na halmashauri kwa kupima mahali pa viwanda wakati ardhi hukuiendeleza. Sasa nataka mfanye process, wewe DC, naibu waziri, umenielewa, na wizara ya ardhi, mlete hiyo hati niifute. Mfanye process niifute. Nikishaifuta itagawanywa, tutaikata katikati, ili inayotakiwa kuendelezwa itaendelezwa, nyingine nitaigawa kwa wananchi bure. Mkuranga oye! Huo ndio uamuzi wangu. Kwa hiyo yule anayetaka kwenda mahakamani aende akanishtaki mimi. Unaweza ukauona ukweli, usipoiendeleza ardhi lazima ivamiwe. Na ndiyo maana hawa watu wameingia mle, wamekuta poli, na yule kwa ujanja akafanya mipango na halmashauri yenu. Na mimi nayajua ya hapa. Hata mwenyekiti wa kanseri haelewani na DC, kwani nasema uongo? Migogoro ya kila aina iko hapa. Nasema uongo? Mnafikiri siyajui hapa? Sasa nataka hili mlimalize. Zungumzeni na waziri wa ardhi, mfanye process, lile lifutwe, na mkilileta kwangu nitafuta. Nikishafuta mlete mapendekezo. Kama yule mwekezaji ana eneo ambalo linamtosha kuwekeza apewe, linalobaki lingine wapewe wananchi waliendeleze bure, wala si kwa kuuza. Mlioleteleza mgogoro huu ni halmashauri.
Kwa sababu mlizungumza naye mkaingia ujanja ujanja, mkisema kwamba mnapima la viwanda. Kwani mliambiwa viwanda vimekosa? Mbona hakuna kiwanda kimejengwa huko Mkuranga we? Kwa hiyo Mheshimiwa DC, shughulikia haya makero. Haya hayatakiwi yaje kwa mtu niliyemteua. Nafahamu nafanya kazi zako vizuri, lakini hili hapana. Mbunge, nafahamu nafanya kazi nzuri, lakini hili lishughulikie. Kazi ya waziri au naibu waziri au mbunge ni kushughulikia matatizo ya watu. Hayawezi akawa nanisubiri mimi mpaka nifike hapa ndio mwanze kushughulikia. Mimi ni mmoja na mimi ni binadamu tu. Kwa hiyo hili mlitafutie ufumbuzi. Kama ni kufuta hati, leteni nifute. Akitaka aende mahakamani hata mara 10. Mmenielewa? Mmenielewa ninyi viongozi? Kuhusu mama lile la Tanita, lile mama, nenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nisikilize mama, nenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam au nenda mahakamani. Hayo ndiyo mazuri ya kwenda mahakamani. Kamshtaki huyo mwajiri wako. Basi kama limeshafika hazina, nenda kwa waziri wa fedha. Umenielewa? Na nitawaambia watu wangu wafuatilie. Lakini mbunge yuko hapa. Waziri wa fedha humjui? Wewe Ulega humjui waziri wa fedha? Basi mbebe huyu mama kesho umpeleke kwa waziri wa fedha. Na umpakie kwenye gari lako. Uende naye kwa waziri wa fedha. Kule kwingine kote panapohusika wewe mtembeze tu. Uende Tanita, nenda naye. Kwanza hawezi wakakusaidia wakakusingizia hata kama umempenda. Huyu mama nakuzidi umri. Nasema uongo mama? Na pete umevaa, si ndio? Maana yako na mume wako. Basi huyu kesho akubebe, akupeleke Tanita, akutoe pale. Kama issue iko Wizara ya Fedha, nenda naye. Halafu mrudishe hapa na kumlisha Dar es Salaam, umulishe. Sawa mama? Nimekukabidhi kwa nani? Utafanya Ulega? Haya. Mama, wewe ulimjengea nyumba mume wako, mke wako, mtoto wako wa kike. Mtoto wako wa kike akampenda yule jamaa askari, akamkaribisha. Uwezo ukajua waliokuwa wanazungumza usiku na mchana. Bahati mbaya yule mama amefariki, si ndio? Unataka sasa nyumba yako irudishwe. Nitakachofanya nimekisikia. RPC yuko wapi? Amepata ajali. OCD? Njoo hapa OCD, sogea hapa. OCD wa eneo hili nani? Ni wewe huyu. Wewe Ngasa. Unaifahamu hiyo issue ya mama? Hebu sogea hapo, mpe mic. Tunayamaliza hapa hapa, si ndio jamani? Haya. Mnataka nikae hapa hapa? Haya baba, Ngasa.
Mheshimiwa Rais, kesi ya huyu mama naifahamu, na kuifahamu kwake ni kwamba mtoto huyu mama pamoja na askari ambaye yuko chini yangu walikuwa ni wanandoa na wakajenga nyumba pamoja, wakawa wanakaa pamoja. Yakaanza matatizo ya kifamilia yaliyopelekea huyo mama, mke wake ambaye ni mtoto wa huyu mama, kufariki. Baadaye ukaanza mgogoro sasa wa familia zote mbili ili kudai ile nyumba kwamba irudi kwa mwanamke, lakini kwa sababu hii ni familia walioana kwenye ndoa, ikabidi kesi iende mahakamani.
Walipokuwa wakioana ile nyumba ilikuwa imeshajengwa. Sasa nisikilize OCD.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Huyu mama hawezi akazungumza uongo. Unaweza ukamwona tu hata kwenye sura, hata malaika wananiambia huyu mama hawezi akasema uongo. Sasa nataka hilo ulishughulikie. Kama ile nyumba ilijengwa kabla hawajaoana, maana yake mwenye haki ya hiyo nyumba ni huyo mama marehemu. Mimi nyumba niliyojenga kabla sijaoa ni nyumba yangu, sio ya mke wangu. Hata wewe mali uliyoipata kabla hujaoa ni ya kwako.
Unaweza ukaamua ukampa mshikaji akakaa nayo. Sasa huyo mama, kama kwa maana nyingine huyo askari aliolewa.
Mheshimiwa Rais, mgogoro ulipofika hatua hiyo, ndio Mheshimiwa Rais.
Nisikilize OCD, nataka ushughulikie hii issue.
Nimekusoma Mheshimiwa.
Nani hii Mashishanga, ufuatilie hii issue, nataka imalizwe. Mama na wewe nimeshakusikia. Fuatilia hii issue. Ana cheo gani yule askari? Ni kopro. Basi fuatilia hii issue, iko chini yako. Kila mwenye haki apate haki yake. Kama haki ni ya huyu mama na hati yake anayo, maana yake nyumba ni ya huyu mama, anatakiwa yule kopro apishe aende akapange. Hati unayo wewe mama? Iko wapi mama hati? Iko kwenye mkopo na umeshaikopea wewe. Haya, wewe ifiche tu, usije ukaijua wakaifata. Kwa hiyo unasikia OCD, shughulikia hili kwa kuwa fair. Wala usipendelee mtu. Huyu mama singesafiri huko kote kuja kulalamika hapa. Umenielewa OCD? Haya. Utafuatilia nani? Inspector nani? Utafuatilia alafu nipate majibu. Mkuranga oye! Jamani ndugu zangu, nimetoka kwenye msiba. Kwa nini msiniruhusu sasa nikaondoka? Wangapi wananipenda hapa Mkuranga? Mkuranga oye! Hebu tunyoshe mikono hivi tushangilie. Mkuranga oye! Mkuranga safi! Nitakuja siku moja nije nifanye mkutano hapa. Lakini ninachotaka kueleza kingine, palikuwa na watu wanadai fedha zao za korosho. Pesa zote tumetoa wiki iliyopita. Tumetoa bilioni 20 zilizokuwa zimebaki. Kwa hiyo wale wote wenye madeni ya korosho yaliyokuwa yamekopeshwa na serikali watalipwa. Lakini wale halali wengine hapana. Kingine ninachowaomba ndugu zangu wa Mkuranga, tuzingatie usalama wa maeneo yetu. Amani na usalama ni kitu kikubwa sana katika nchi. Bila amani, bila usalama, hata Mkuranga pasingekuwa na viwanda vingi. Viwanda hivi vimetengeneza ajira. Mkuranga ni wilaya ambayo ina viwanda vingi. Tunahitaji usalama wa nchi hii. Na ndio maana navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama. Hata OCD nampongeza na maaskari wake kwa kuhakikisha hapa Mkuranga ni salama. Wabaya huwa tunawakaribisha sisi, kikulacho kinguoni mwako. Tunawakaribisha na hatuwaripoti kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Na ndiyo maana eneo hili lote lilikuwa limegeuka likawa maeneo la mapambano. Chini ya utawala wangu hapana. Na hii serikali haijaribiwi. Nataka niwaeleze ukweli. Mkalinde usalama wa Watanzania. Mkalinde amani ya Watanzania. Tunataka Tanzania mpya yenye maendeleo. Wilaya hii na bahati, tunataka iwe wilaya ya mfano. Tunataka iwe wilaya ya maendeleo. Hata ninyi ni mashahidi, wilaya hii imegeuka, imekuwa safi. Viwanda mara viwanda vya nini vyote vimejengwa. Wilaya hii na viwanda vingi, wasione vyaelea, vyaundwa. Kikubwa ni waombe ndugu zangu, tulinde amani yetu. Tunapoona mtu ambaye ni anapinga masuala ya amani, vyombo vya ulinzi na usalama vishughulike naye. Pakikosa amani hapa, hata kusimama hivi tusingesimama. Nasema uongo? Amani ni muhimu katika maisha ya binadamu mahali popote. Tusibaguane kwa sababu ya dini. Tusibaguane kwa sababu ya makabila. Tusibaguane kwa sababu ya rangi. Sisi wote ni taifa moja, taifa la Tanzania.
Na tunataka tujenge Tanzania mpya. Tumeshaingia kwenye uchumi wa kati, tunataka tuendelee kwenda mbele. Hilo ndio lengo langu na hilo ndio lengo la kila Mtanzania. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane, twende pamoja. Mkuranga oye! Mkuranga safi! Mkuranga oye! La mwisho ndugu zangu, tunajiandaa kwenye chaguzi zitakazokuja. Ninaomba chaguzi hizi ziende kwa amani. Watu wauze sera zao, wasiuze sera za matusi, ili kusudi twende mbele kwa ajili ya kujenga mustakabali mzuri wa taifa letu. Hicho ndicho mimi ninafikiria kitakuwa kizuri kwa taifa hili. Ndugu zangu, leo tuko hapa tumebanana kama kawaida. Hakuna mwenye korona na hakuna mwijukuu wa korona. Naomba tumshangilie Mungu wetu kwa uponyaji huu mkubwa. Korona huwa haifanikiwi palipo na Mungu. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu wana Mkuranga, kwanza kwa kumweka Mungu mbele, kwa kuswali na kusali. Hakuna mwingine aliyetuponyesha korona, nataka niwahakikishie ni Mungu. Kila mmoja katika imani yake tulimtanguliza Mungu mbele, na ndio maana mnasikia kwingine wanakufa mpaka leo wanakufa kwa korona. Sisi hapa tuko wazima, hakuna cha kufunika mdomo, hakuna cha kufunika mgongo. Sisi tupo, ni kwa sababu ya maajabu ya Mungu wetu. Ninawaomba ndugu zangu, tuendelee kumuomba Mungu na kumwamini kwamba Mungu hashindwi chochote. Mungu hashindwi. Kwa hiyo nawashukuru sana Waislamu, Wakristu, hata wale ambao hawana dini, kwa sababu tulimtanguliza Mola wetu na ndiyo maana tuko salama. Naomba muendelee kuchapa kazi, msiogope. Ugonjwa mkubwa ni kuogopa. Sisi tuendelee kumuomba Mungu na Mungu atatuvusha, na tuendelee kuchapa kazi. Mkuranga oye! Kwa ndugu zangu wanamgambo, mnamaliza lini? Mwezi wa 11. Mko wangapi? Mko 98. Safi kabisa. Na mafunzo yanaendaje? Mwalimu wenu yuko wapi? Uko wapi? Hebu sogea hapa bana. Una wanafunzi wangapi?
Naitwa Sergeant Oscar Daniel Mpambalioto, kaimu mshauri wa Jeshi la Akiba katika wilaya yetu ya Mkuranga, na wanafunzi wa mgambo 98 mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Aliyekuwa mbunge, hawa ni vijana wako, unachangia ngapi hapa? Unajua saa nyingine tuchangiane hapa hapa. Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, kwa heshima hii kubwa ulionipa na kama ilivyo desturi, kwa heshima zote naomba nichangie hiki chote nilichokuwa nacho mfukoni hapa.
Mfukoni.
Ndiyo.
Haya, ni ngapi?
Asante sana.
Hebu kihesabu bana.
Haya.
Inawezekana ni shilingi 2. Na watani zangu ninyi wa Mkuranga ni ngapi?
Ni 270,000.
Ah, wewe mtu safi sana. Basi na mimi nachangia milioni 1.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Njoo hapa sergeant, ili siku wakimaliza wanywe hata soda, kwa sababu ulinzi ni wa kila Mtanzania. Haya, Pambalioto we mwe Mngoni. Ah, haya bana. Wangoni oye! Jeshi oye! Shule za hapa najua zinaendelea vizuri, kituo cha afya kinaenda vizuri. Hakuna kituo cha afya hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya njoo hapa.
Hakuna kituo cha afya hapa? Haya, mkurugenzi, eleza kwa nini hapa hakuna kituo cha afya?
Mheshimiwa Rais, naitwa Peter Chuka Nambunga, kaimu mkurugenzi wa Mkuranga. Mkurugenzi ameenda kwenye semina ya uchaguzi. Kwa kusema ukweli kwamba kituo cha afya hapa tupo na tunaendelea kujenga, tunashukuru serikali yako imetusaidia, tumepata milioni 200 na sisi wenyewe tumeongezea milioni 200 na bado kinaendelea
Kinajengwa wapi?
hospitalini.
Jamani, tusikilizane basi ndugu zangu. Kwa hiyo kituo cha afya kinajengwa cha milioni 400.
Yes.
Kiko wapi?
Kiko hospitali kuu ya Mkuranga.
Hebu njoo, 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 njoo baba. Hebu mpe maiki huyu. Nenda pale maiki baba. Hebu eleza.
Naitwa Hamisi Shabani Mwalami na Solokondo Mareka Oyoyo, mkazi wa Mkuranga, mzaliwa wa Mkuranga. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais ungeenda kutizama kwanza hayo mazingira hapo Mkuranga kituoni. Na nina kero nyingi sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi stendi kama unavyoiona, terminal pale tunapigwa matope. Nani kule soko linazidi tu utandabui, watu hawataki kwenda, na mkuu wa wilaya analijua hilo, afisa biashara analijua hilo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba twende tu kidogo kaangalia yale mazingira pale. Nakuomba lakini Mheshimiwa Rais, manake tunaamuna wewe.
Kwa hiyo hakuna jengo linalojengwa pale. Limefikia stage gani hilo jengo?
Mheshimiwa Rais, ile jengo tumeshapaua, bado kuweka madirisha na kufanya finishing.
Limeanza lini kujengwa?
Lina miezi kama 4.
Kuna majengo mangapi yanayojengwa?
Ni jengo moja ambalo kila kitu kimecommodate humo ndani.
Jengo moja shilingi milioni 400.
Bado haijaisha. Milioni 200 zimeshatolewa, bado zingine tunaendelea.
Mbunge, hebu niambie, jengo moja shilingi milioni 400.
Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya Mkuranga ina matatizo ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya Mkuranga wakati tunaanza wilaya mwaka 95 ilikuwa ni zahanati ya kijiji cha Mkwalia tulioirithi kutoka katika wilaya ya Kisarawe. Mheshimiwa Rais, miundombinu ya pale Mkuranga ni kweli iko chini sana. Ndio maana nilikuomba na ukanipatia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa lengo la kuanza kuimarisha hospitali yetu ya Mkuranga. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi ukatupa na milioni 200 nyingine kujenga kituo kipya cha afya katika eneo la Vikindu hapo mbele utakapokwenda. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga baada ya kuona ile milioni 200 tuliyoipata kutoka serikali kuu haitoshelezi, tukaongeza milioni 200 nyingine kwa ajili ya kujenga lile jengo litakalochukua. Hilo ni jengo la wazazi na wala sio kituo cha afya kama ambavyo alisema mkurugenzi mtendaji. Wananchi wote wa Mkuranga wanajua tunajenga jengo la wazazi, kwa sababu jengo letu la wazazi tuliokuwa nalo ni finyu. Hili la sasa tunalolijenga litachukua zaidi ya wakina mama 100 kwa wakati mmoja. Ni jengo kubwa la kisasa, lakini ni ukweli usiopingika, na tumeandika na tumeomba mara kadha. Asante.
Aro Jafo. Ujambo. Umeshawahi kufika Mkuranga? Nakuuliza, umeshawahi kufika Mkuranga?
Nimefika mara kadhaa kushughulikia mazingira ya Mkuranga, especially hospitali ya wilaya na vituo vya afya.
Sasa niko Mkuranga hapa mimi.
Ndio.
Kuna matatizo makubwa mengi ya hospitali.
Ndio.
Zimetolewa milioni 400 lakini hakuna ambacho kimefanyika. Jengo ni moja.
Ndio.
Uko wapi sasa hivi?
Nilikuwa na kazi Kibiti, nimetoka Kibiti nimeshafika Dar es Salaam.
Nataka kesho uje hapa Mkuranga.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Umenielewa?
Nimekuwa Mheshimiwa Rais.
Kesho uje Mkuranga ushughulikie swala la kituo cha afya.
Sawa.
Ucheki hizo milioni 400 zimetumikaje?
Sawa Mheshimiwa Rais.
Alafu niambie wapi kuna mapungufu na wapi zimeliwa na ni nani aliyekula, ili kusudi niweze kushughulikia hili swala. Umenielewa waziri?
Nimesikia Mheshimiwa Rais.
Kesho saa ngapi utafika? Saa ngapi hapa?
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Saa ngapi utafika hapa Mkuranga?
Kesho baada ya swala hili tu nakuja moja kwa moja.
Baada ya swala ya Idi saa ngapi?
Swala hili inaisha saa 3 asubuhi.
Saa 3. Basi saa 4 uwe hapa. Jamani, naomba mumsubiri waziri wa TAMISEMI Jafo. Kesho saa 4 saa 5 atakuja hapa. Mkuu wa wilaya mpokee, na ninyi wote muwepo, na wewe mbunge uliyekuwa mbunge, na wewe mkurugenzi. Alafu ataenda kule, nitamtuma na mainjinia wakacheki kama hela imeliwa. Mkuranga oye! Jamani, ndugu zangu Mkuranga, naomba mniruhusu sasa niondoke. Nitapanga muda moja, nitapanga siku moja nije. Nimeshayajua matatizo ya hapa. Nitamtuma waziri wa ardhi aje ashughulikie lile swala la Vikindu. Swala la soko mengine yatashughulikiwa na haya fedha mnazozipata kwenye halmashauri. Ninawaomba ndugu zangu mniamini, lakini nimewafurahia kwamba mmekuwa wa kweli, na nimefurahi kwamba mbunge wenu aliyekuwa mbunge wenu naye hakupendelea, amezungumza ukweli. Nataka ukweli uzidi hapa. Ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Mkapa oye! Mkuranga oye! Ila Mkuranga mnatisha. Sasa DC huyu simuweke tena kwenye karandinga. Jina lako nani bana?
Madanganya.
Hebu chukua jina lake huyu, alafu nione siku atakayemuweka mtu. Ila na wewe usifanye makosa, chukua jina lako.
Asante mheshimiwa.
Mengine mama, wewe utaenda na mbunge wako aliyekuwa DC, shughulikia kero za hapa. Ninaomba kero hizi ziishe, lakini nitapanga siku moja nyingine nije hapa tufanye mkutano. Mnataka nije kweli kabisa? Wala hamtajali nikitumbua majipu, ndio mtafurahi zaidi nikitimbua. Basi ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Tuendelee kuombeana, muendelee na mimi kuniombea, lakini Mungu wetu ni mwema, tuchape kazi, tushikamane. Nataka Tanzania mpya yenye maendeleo ya kweli. Mkuranga oye! Asanteni sana, asanteni sana. Kuna shule ya sekondari hapa ya msingi? Mna shida gani shule ya sekondari hapa? Nini? Nani mwalimu hapa au mwanafunzi? Hebu njoo mwanafunzi, njoo mwanafunzi. Njoo mwanafunzi bana, njoo. Mwanafunzi nataka njoo, njoo. Haya njoo bibi, njoo we binti. Haya, haya nenda, nenda tu hapo. Haya kaelezeni shida yenu. Mfanye haraka basi.
Mheshimiwa Magufuli, sasa hatuna viti, tunakaa chini.
Mnakaa chini.
Ndio.
Ni shule gani hiyo?
Ya Mwinyi.
Jina la Mwinyi na wanafunzi wanakaa chini.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Ni shule ya serikali.
Ndio.
Mnakaa chini. Mwalimu DC, hebu eleza kwa nini wanafunzi wanakaa chini na wewe uko hapa unakaa kwenye kiti? Au nichukue viti vyako vya kwenye ofisi niwapelekee wanatoto?
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa nini wanakaa chini hujachukua hatua za kuhakikisha wanapata viti? Na mkurugenzi yupo, kitambi kikubwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tatizo ni nini?
Niseme tu kwamba hatua tumeshachukua na tayari viti vya kwa ajili ya kutosheleza hao watoto tunavifanyia kazi. Tumeshaagiza
Mnavifanyia lini lini?
tayari.
Vinahitajika viti vingapi?
Kwa mfano, tulikuwa na upungufu wa viti zaidi ya 1000 kutokana na ongezeko la watoto katika shule zetu nyingi ambazo tunazo katika wilaya, lakini ikiwepo na hiyo shule ya sekondari ya Mwinyi.
Hiyo shule ya Mwinyi ina upungufu wa viti vingapi?
Hiyo shule ya sekondari ya Mwinyi ina upungufu wa zaidi ya viti 100 na
Kila kiti kinauzwa bei gani?
kwa hapa kwa kandarasi ambaye tumempa sasa hivi kiti kimoja kinauzwa shilingi 70,000. Kiti na dawati kinauzwa shilingi 70,000. Hilo nina uhakika na ninachokisema.
Kwa hiyo viti 100 ni shilingi ngapi?
Manake viti 100 ni karibu milioni 7.
Milioni 7.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Ni 700,000, milioni 7.
Ni milioni 7.
Milioni 7.
Ndio.
Haya. Si ni shule inaitwa Mwinyi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ni Mwinyi huyo huyo aliyekuwa rais wa awamu ya pili.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ninyi wala hamuoni aibu shule inaitwa jina la Mwinyi na Mwinyi bado yupo, watoto wake wanakaa chini. Na halmashauri ipo, mnakusanya kodi. Haya, mimi ngoja nichangie hivi viti kwanza. Hebu nisaidie. Kaa tu mwanafunzi watoto. Mimi nachangia milioni 5 kwenye hii. Nachangia milioni 5 alafu nawapa wiki moja. Vile vitakavyokuwa vimebaki, kwa sababu hivi ni viti vingapi? Ni viti 70, si ndio? Vinabaki viti 30. Sasa baada ya wiki moja nitatuma msaidizi wangu nivikute hivyo viti 100 vipo vyote. Hii hapa nakupa hiyo 5,000, milioni 5. Hii hapa. Na ole wako ile. Mtoto, hebu mpe mtoto na huyu aishike. OCD wa hapa yuko wapi? Njoo. Hakikisha hii hela inatunzwa, ikanunue viti. Ikanunue nini? Ndani ya siku 7 nikute vyote viti 100 vipo. Na we mbunge changia. Unajua hapa tukibembelezana hatufiki. Nasema uongo jamani?
Mheshimiwa Rais,
Kupitia hela yako ya jimbo.
asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nachangia sehemu ya hiyo milioni 2 kwa heshima kubwa hiyo ulionipa tena kwa mara ya pili.
Kwa hiyo nachangia milioni 2. Inatoka lini?
Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kesho kutwa baada ya sikukuu ya Idi nitakuwa nimekuja kuikabidhi.
Haya, kwa hiyo viti 100 vimekamilika. Hiyo hela yenu mliokuwa mmeiweka inakwenda kufanya kazi gani? Lazima ueleze mabadiliko ya matumizi sasa hivi hapa hapa, otherwise itakwenda kuliwa. Nasema uongo? Mtaipangia matumizi gani?
Nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu nimeeleza kwamba sio shule moja ambayo ina changamoto ya viti. Hii iliyopangwa hapo kwa sekondari ya Mwinyi, maana yake tutatengeneza madawati kwenda shule nyingine.
Iliyokuwa imepangwa hapo kwa Mwinyi.
Maana ndio.
Nisikilize bana, umenielewa? Lazima shida pale hazijaisha. Inawezekana hata vyoo havitoshi. Inawezekana hata nyumba ya mwalimu. Mmeshapanga bajeti yenu kwenye halmashauri. Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Hata uzio hata nini.
Nashukuru Mheshimiwa Rais, nimelipokea.
Hiyo milioni 7 mliokuwa mmeipanga ninyi lazima itumike hapo hapo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Madawati tumetoa mimi na mbunge aliyekuwa mbunge. Zilizobaki zile milioni 7 mzipangie, mkae na kamati ya shule. Mmenielewa?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya. Jamani, Mkuranga oye! Hapa ni mambo mengi, inanibidi nije tu. CCM oye! CCM safi! Jamani, poleni nimewapotezea muda wenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.